We.
Ha. Hiyo samosa tamu sana.
Unaenjoy? Sana. Kwani umeshiba?
Niko commercial break. Naelewa commercial break?
Mhm.
Hmm? Si niliwaambia mimi najuana na mtu wa nguvu Fara.
Nipe madeni.
Ah.
Waambia watu tumetoka mbali sana.
Wala Chemes, huyu ni mtu yangu kutoka zamani sana.
Mm. Mm.
Kutoka kitambo.
Mhm.
Kutoka mbali sana pamoja.
Mm.
Nimebakisha hivi kidogo.
Mm.
Unajua sasa mimi niko na jina hata ya Kiislamu. Nyinyi hamjui.
Mhm. No, eh.
Eh?
Mhm.
Naitwa Jamal ule msee.
Ha.
Aya.
Eh?
Inakaa pia mimi nitatoka huku na jina.
Yako itakuwa ngumu
Mm.
Alafu unajua kwa nini mnasumbuka na mambo ya kupata mtu mwingine?
kukutafutia.
Mhm.
Ni dini. Sasa hata mimi nimepanga, nimemwambia huyu jamaa nipatie miaka 2 mikakati, nataka nikuwe Muislamu.
Mm. Mhm.
Naweza pata msaidizi mwingine, ni ukweli?
Mhm.
Roho iko, najua roho iko na jembas ine na kila jembas iko na bibi yake.
Mm. Mhm.
So bana roho kubwa hivi jembas ine naweka mwanamke mmoja.
Yo.
Hiyo vacuum ni kubwa sana.
Okay.
Ndio inasumbua.
Inasumbua.
Sasa kidogo nauliza show ziko wapi?
Waenda tu hivi alafu na big left.
Niende hivi?
Na big left.
Okay, sawa.
Na ukikaa sana utapata tumemaliza.
Sawa tu.
Bara ile chemo ile banki kwa alikuwa amesema leo sisi bado bika, lakini next time tashughulika mashauri yako ya banki.
Hata mahali tumefika labda nikuwe mlafi.
Ha.
Na pia hii marafiki wangu they si walafi.
Tuko sawa.
Unajua huko wanajua, niliwaambia twendeni mahali niwapeleke. Unaona vile wamefurahia. Kwanza huyu anapenda chakula sana.
Kila siku ukifungua unatuita.
Lakini ile nyekundu nakula sana.
Nafahamu. Hii style ya kukaa inafanya tumbo ishibe haraka.
Hivyo sasa ndio chakula ina settle vizuri.
Griff, kuja hapa kwa show.
Kinyash. Saa hii?
Ni emergency, emergency.
Sawa. Wacha niangalie Kinyash. Wacha nimwangalie.
Chai. Usijali, hao ni wasee tu wangu. Wanakuanga tu hivyo. Wako na ni makatuni.
Nafurahisha ni hawa naenda kuchoba mocha kufanya nini?
Ni watu tu, they have fun characters.
Kinyash, nini unaniita kwa choo?
Griff, hakuna tichu.
Ati hakuna tishu? Umeangalia poa?
Of course nimeangalia vizuri ndio nikakupigia.
Ai, sidhani hapa kunaweza kosa tishu. Ama best wa Jimuna venye wako fiti watakosaje tishu kwa choo?
Ndio hata mimi nataka tafadhali nipagie tichu.
Angalia fiti Kinyash.
Griff, nimeangalia vizuri hakuna tichu.
Acha niambie Jimo aongee nao mabeste wake wa organize.
Mara kicha.
James, walisema mvua inanyesha huko bande natoka.
Na unajua wametoa alert, wamesema mvua itanyesha sana.
Kwa hivyo sisi na afadhali na banda round hii.
Sasa hata huko Ocha wamesema watu wachangamke.
Nzuri sana.
Kinyash kwa fiti?
Yako poa.
Okay.
Mchumi alikuwa anataka kubanda mihogo. Ile mbegu aletea mimi last time ya naitwa mahogo. Hakuna kitu alimea.
Kulete iko shosho yangu ako na sahi 4 acres ya mihogo.
Letea mimi hiyo kitu. Nakuletea kitu mimi.
Iko nguvu ilipatia wewe, nimejua ni nini.
Nanipa mimi nguvu. Hiyo kitu lilipa mimi nguvu vizuri sana.
Nini sink ulisema wapi ya maji?
Hapo tu biga kushoto.
Iko hapo, wacha nioshe mkono.
Biga kushoto. Hakuna shida. Wala kula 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 kula.
Kabla. Mimi nitaambia Jimo. Kila saa mkifungua tunafungua na wewe.
Kinyash, hizi ni meeting gani unatuita kwa choo wewe?
Si unipatie tichu.
Tishu gani? Si tuko hapa, tuko Islamabad bro, ni nini?
So
Kwani hujaona hiyo kamfereji iko hapo?
awasha kunipima akili yako kakitu kana kacha waka watoto wadogo ndio unaniambia kama fereji.
Ako kashawa ka watoto ndio unafaa kuosha nako. Ukuwa kunanga tissue. Lazima mlearn ku respect culture na religion za wasee.
Wewe mwisho hivi wewe.
Unaosha system inakuwa clean alafu urudi.
Ama fanya hivi ni organize tu gazeti.
Hapana, tumia yako kashawa ka watoi.
Nachosema bia makulima kama Chemes.
Na mimi nauza nguo.
Wewe nauza nguo ya masijana ama ya mavulana.
Yote.
Oh, wakati Eid mimi nitaniba wewe order.
Sawa.
Bro, naweza pata service.
Oh, sawa kidogo. Mimi nachukua.
Mebonga na Kinyash.
Nimebonga naye ako poa.
Oh, maserviette ni zake.
Hapana, hapana, hapana. Ko fiti, ako fiti. Asante bro.
Bia nataka sawa.
Nisaidie na
Rafiki yako yanauza nguo, wewe makulima, na ile mwingine nyekundu yanafanya kazi gani?
Huyo ni mchomaji.
Nachoma nini?
Ni wa mchomezi.
Oh, nachoma mahindi.
Nachomea tu sehemu mtaani.
Wala kila kitu sawa. Kila kitu sawa.
Kila kitu iko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa, piga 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 nini? Piga.
Bangusa jasho, mbona wewe na sweat namna hii?
Acha nimsaidie. Toa kadhaa.
Hey, na nyinyi nakushasikiaje hiyo recipe?
Mzee.
Anjera kila kitu iko sawa.
Top.
Top eh?
Naona ni kama mnakuanga na parameters kabla urecruit ule mtu unataka kuzeeka na yeye.
Lakini ikichana iko na appetite.
Sana.
Niliwaambia wasikule, pia sisi tulikuwa tumefunga.
Kweli.
Ndio tukikuja tufungue pamoja.
Pamoja. Lakini hapana iko na shida. Hii yote ni sababu yenu. Kule akitaka take away pia naenda na hapana iko na shida.
Nini tunataka kwenda? Waja wewe ukinipigia simu tutakuja.
Hapana iko na shida.
Si ni kesho.
Ha.
Same place, same time.
Hapana, hapana. Ataniambia jua alafu tutakuja.
Lakini si inaenda one month.
Kila wiki mara moja moja. Nitakucha mara nne sasa minus 1 na bakisha siku tatu.
Ah, sawa.
Ndio. Asante sana.
Shukran. Shukran tena.
Alhamdulillah.
Sasa au mihogo yangu tafadhali. Mimi lazima na banda hii season ya mavua.
Siwezi sahau. Asante, asante bro.
Dr. Usafi, usafi tosha kwa bei nafuu.